Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Hata hivyo, katika somo letu la kwanza tunaambiwa kwa kupewa masimulizi walau kidogo yanayoonyesha maisha ya Mtume Paulo. Unapotafakari maisha ya Paulo na maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, kabla ya kuwa watakatifu, maisha yao yanaonekana kushabihiana. Wote wawili hawakuwa na maisha ya kumpendeza Mungu hapo kabla. Historia yao haikuwa nzuri, lakini sasa ni watakatifu. Ndipo hapo tunapopata moja kati ya maana ya mtakatifu ni nani, kwamba mtakatifu ni mdhambi aliyetubu. Historia ya watu hawa wawili inatuelekeza katika maana hiyo ya mtakatifu. Na ukiangalia maisha yao unaweza ukafikiri kwamba walipendelewa kupewa neema nyingi mno, hivi kwamba neema ile ilishuka juu yao ikawageuza pasipo wao kufanya kitu chochote kile pale. Yaani Mungu aliamua kuwageuza na kuwafanya kwa hivyo alivyo pasipo wao kuchangia chochote. Lakini sio kweli, ila ni kweli kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yao, lakini na wao pia waliweka mchango katika hiyo neema ya Mungu mpaka kubadilika kwao kukakamilika. Neema peke yake pasipo mchango wetu, mabadiliko ndani yetu hayakamiliki. Hata sisi hapa tulipo twaweza kuwa watu wazuri zaidi ya hivi tulivyo tukitaka, lakini kwa swala la neema, neema iko juu yetu. Tunapokuja kusali hapa kila siku tunajawa na neema, lakini sasa tusipotoa ushirikiano na kuridhia na kukubali, neema hiyo itaendelea kuwepo ndani yetu ikisubiri ruhusa kutoka kwetu itubadilishe kwa ukamilifu wote. Mungu hawezi kutunyima sisi kuwa wema, isipokuwa sisi hatujataka kufanya hivyo. Wakati mwingine labda tunakuwa na pirika-pirika nyingi kama Martha na kukosa nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu kama alivyofanya Mariamu. Tumuombe Mtakatifu Fransisko Asizi atuombee. Tuombee shirika la dada wadogo ambao wamejiweka chini ya ulinzi wake. Mungu awajalie utume mkamilifu popote pale ambapo wanatokea kuwapo. Tuombe mashirika ya kitawa ambayo yako chini ya mtakatifu huyu, lakini pia tuombee wanajimbo Katoliki la Rulenge Ngara ambao mtakatifu huyu ni msimamizi wa jimbo.